Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara ambapo kupitia TANROADS imefanya majaribio ya awali kwa baadhi ya teknolojia mpya na inaendelea kutathmini ufanisi wake kwenye mazingira yetu. Mtaalamu wa ujenzi wa kutumia teknolojia hizo amepatikana na majaribio yatafanyika katika barabara ya Chamwino Ikulu Babalo Itiso yenye urefu wa kilomita 1.1 mkoani Dodoma kwa kutumia teknolojia ya Geopolymer Stabilizer na barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 12 mkoani Mtwara kwa kutumia teknolojia ya Armacell Surface Rejuvenator. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Swali la kwanza ametaja teknolojia zipo nyingi, ametaja takriban 100, lakini hapa nchini tumetumia baadhi ya teknolojia. Nimhakikishie Mheshimiwa Mwakibete, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunaangalia teknolojia hizi na namna ambavyo zina apply katika mazingira yetu, na baadhi ya hizi teknolojia tumeanza kuzitekeleza, lakini so far miradi mingi ambayo inaendelea kutumia teknolojia hizi ni barabara za TARURA, na wataalam wametuambia kwamba teknolojia hizi zimeonyesha kuwa na manufaa sasa kwenye barabara ambazo zinapita magari ambayo hayana uzito mkubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namna barabara ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia hizi zinavyo behave, alafu baada ya hapo tuweze kujenga kwa kilomita nyingi kwa kadiri tathmini zitakavyokuwa zinatuonyesha.